Wamekuja mapema, wamekuja kufanyiwa mambo matatu. Mwanadamu anapopoteza maisha atakuwa afanyiwe mambo matatu kabla ya kwenda kustiriwa. Kwa hiyo wamekuja mapema, watafanyiwa yale mambo matatu, afu baada ya hapo tunaenda alafu tunaenda kuwastiri.
Mambo yepi? Mambo yepi?
Mambo yepi hujui? Yaani mwanadamu akipoteza maisha na mambo matatu lazima afanyiwe, alafu ndo anaenda kustiriwa.
Ndio tuambie sasa.
Tunayajua kwa sisi wenye imani ya dini, lazima wafanyie hayo alafu ndo wanaenda kuwastiri. Kwa binafsi, kwa sisi hatuna shida kwenye hilo, tunajua wamekuja mapema, tutawafanyia mambo muhimu na tutaenda kuwapumzisha pale sehemu yao iliyokuwa mahali sahihi.
Na wanasema wamekuja mapema kwa ajili ya kuja kujiandaa vizuri, wanahakikisha kwamba alama tatu kwa Mkapa wanaondoka nazo.
Alama tatu sio kwa Tanzania. Alama tatu labda wazisubiri kwao Tunisia, sio Tanzania. Tanzania huwezi kuchukua alama kirahisi rahisi. Huyo national akijaga hapa anakaa, wewe kiamba mkumbe uchukue pointi tatu kwetu. Umeshindwa kuchukua pointi tatu pale Angola, uje kuchukua pointi tatu dhidi ya Simba. Huwezi kuchukua pointi tatu kirahisi hata siku moja. Si timu bora yenye uweledi na saizi yenyewe kushika tu nafasi ya tatu si ya pili kwenye kundi inatuuma sana na inatuzalilisha. Tunahitaji tuongoze kundi na naamini kundi tutaliongoza.
Kwa hiyo hii ni wiki ya kuchukua pointi tatu.
Hii wiki la kuchukua pointi tatu na wiki inayofuata tena tunaposafiri. Nadhani kituo kinachofuata tunaenda kwao Tunisia kumalizana nao. Tunaenda kuchukua tena pointi tatu. Wakibana bana kimoja tutachukua. Yaani sio lengo letu mpaka kufika mechi ya 4 Simba aongoze kundi. Hatuwezi kuwa kwenye poti namba 1 eti saa hizi sisi tuko nafasi ya pili. Wapi na wapi?
Kwa hiyo lengo lenu pia ni kumaliza mkiongoza kundi ama ni kufuzu kwenda robo finali?
Lengo letu kuongoza kundi, kufuzu sisi sawa sawa na Israeli na roho ya mwanadamu. Yaani kufuzu sawa sawa na Israeli na roho ya mwanadamu. Lakini lengo letu kuongoza kundi.
Israel Mwenda. Israel Mwenda.
Israeli Mwenda sikaenda mwisho wa maisha yake, si ndio mule mule tu. Hivi wewe rafiki yangu una nani Kibwana Shomari acheze position ile ile ya Okwasi, unaenda kumchukua Mwenda na Mwenda sio amemnunua. Mwenda amepewa kwa mkopo. Sasa timu kubwa inapewa mchezaji kwa mkopo na hawa nini? Singida.
Lakini si kikubwa acheze.
Issue sio kucheza mchezaji kwa mkopo, hawezi kutoka timu ndogo akaja timu kubwa. Kwa mkopo ataka atoke timu kubwa aende timu ndogo. Kwa hiyo hapa wanazalilika, cha kufanya tu kwa sababu mwaka 98 tuliwazima wachezaji watatu. Kwa hiyo msimu huu hatuwapi bure. Waombe barua kwa mkopo.
Barua ya nani?
Watoe barua, tuliwakabidhi tu, lakini tunataka watoe barua, tutawapa wachezaji bila shida. Tena sio mmoja, tutawapa hata wachague wanataka Mavambo, wanataka Jean Charles Ahoua, wanamtaka Ateba au wanamtaka nani? Au Kalabo tutawapa. Lao Okojefa au Chema Lonifon, yoyote unamtaka wao. Kama ana shida ya beki tutawapa Chema Lonifon ili akawasaidie. Nadhani wanahangaika tu, lakini Mwenda sioni kama ataenda kuwasaidia kwenye haya mashindano.
Mtoa roho huyo.
Mwenda Israeli Patrick Mwenda akawasaidie kweli? Jina la Israeli lile linaelekea kutolewa roho yeye mwenyewe, muda wake Israeli kashatoa watu bado kutolewa yeye, ataenda kutolewa. Wewe mwache akajikanyage pale. Sababu kaenda pale Chama sikapewa jina la mwamba wa Lusaka. Kule anaitwaje zaidi? Kule anaitwa mtu wa kulala tu.
Mambo ya Lusaka.
Kule mtu wa kulala muda wote kwenye kibanda analala. Ushe kumuona Chama analala kwenye kibanda? Hata siku moja ushe kumuona, lakini kule analala. Kwa hiyo kuonesha kaenda mwisho wa maisha yake. Hapa bwana kuna timu tatu. Chuo cha mpira Azam FC. Ukitaka kujifunza mpira nenda Chamazi. Lakini ukiona umehitimu njoo Msimbazi utafanya kazi. Lakini kama bado unasoma nenda wapi? Kule Chamazi kajifunze. Ukiona umeshacheza Simba mpira wako umeisha, unataka kwenda kumaliza maisha yako, nenda Kigoma mwisho wa reli. Unaenda kumalizia mpira kutoka hapo. Yaani kule ukienda umeenda kumaliza mpira. Kigoma mwisho wa reli hapo kwa Vyamba Mkumbe. Ndio tunapoita mie Kigoma sio Mashujaa.
Jangwani je?
Jangwani pale. Si ndio Kigoma kwenyewe mwisho wa reli hapo? Kule jina nani?
Jangwani ya Dar es Salaam. Jangwani ya Dar es Salaam je?
Si ndio hiyo Kigoma mwisho wa reli, sio Kigoma kwa Mashujaa. Kigoma mwisho wa reli ni Jangwani pale Vyamba Mkumbe. Pale unaenda kumaliza mpira. Kwani Chama sikaenda kumaliza mpira wake? Sasa kinachoniuma kwa Mwenda bado ana miaka 22. Unaenda kumaliza mpira bado una miaka 22. Bora yule alovunjika. Wewe una injury yoyote, unaenda kumalizia mpira saizi? Yaani anaondoka Simba anakosa nafasi dhidi ya Shomari Kapombe, hivi akapata nafasi dhidi ya yule mwenye matege pale, atapata nafasi pale?
Mwenye matege nani?
Yule ya Okwasi anaweza kumpa nafasi pale. Yeye bwana acheze. Yeye atacheza pale. Ndio maana nakwambia kaenda mwisho wa maisha yake.
Lakini Mwenda anacheza nafasi mbili, anacheza full back left lakini right pia.
Ile nyingine ana force tu.
Kibabage hali yake sio nzuri sasa hivi.
Kibabage ana nini? Ana malaria? Kumbe ana nini?
Uwanjani sio.
Mimi nakwambiaje, washachanganyikiwa. Au kama wana shida ya beki, Nouma yupo pale. Ama Zimbwe Junior tutawapa. Waandike barua. 98 tuliwapa wachezaji watatu bure, waandike barua. Tutawapa zaidi ya wale tuliowapa mwaka 98. Kwa hiyo waandike barua walete. Viongozi wa Simba ni waeledi, wachague wanaomtaka wao. Yaani kama kuku bandani unachagua unamtaka Lonona au unataka Lokonda, waje pale. Tunamtaka Mavambo, chukueni. Sisi tuna watu kibao, sisi tuna gala huko. Tunachukua tunaleta tu. Sisi ndo dila. Aziz Ki wamemuona kupitia Simba. Wamemuonea wapi? Chama wamemuona kupitia Simba wanamchukua. Kwa hiyo binafsi waandike barua waje tuwape wachezaji. Wasihangaike kupewa mchezaji na mkopo na Singida. Ile aibu wale wakubwa wenzetu wanazalilika. Sisi ndio wenye mamlaka kutoa wachezaji kwa mkopo, sio wao. Kwa hiyo waandike barua tutawapa wachezaji.